Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa huwa waliyyu at-tawfiq wal huda. Khassana bimawsimin lit-ta'ati ma ahnahu mawrida. Man istabaqahu balagha min maradi ad-dayani farqada. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan natabawwa'u biha min al-jinani maq'ada. Wa ashhadu anna nabiyyana wa qudwatana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu, khayru man qama wa sama fakana fil khairi awhada. Allahumma rabbana fasalli alayhi Muhammada wa Ahmada wa ala alihi al-ula balaghu min shahri at-tuqa majdan wa su'dada, wa sahbihi al-kiram alladhina amdaw Ramadana ruk'an wa sujada, والتابعين ومن تبعهم بإحسان يرجو المآل الأسعد، وسلم تسليما كثيرا لا يزال عذبا مرددا ما راح في الإحسان رائح أو غدا. أما بعد. Watukufu wa Islam, namuhimidi Allah na namuomba Allah usaidizi, namuomba Allah msamaha. Yeye Allah tabaraka taala ndiye anayeweza kumwafikisha mtu kwenye uongofu. Watukufu wa Kiislamu, namuhimidi Allah ambaye katubagulia akatujalia kutuwekea mausim za kheri. Ni wewe juu lako pongezi kubwa ukiwafikishwa kuingia kwenye mausim hizo. Watukufu wa Islam, namuhimidi Allah mara tena. Kwa kweli, ondoa shaka pamoja nami, atakayeshindana katika mausimu hizo wallahi atapata ridha za Allah, ridha za hali ya juu. Watukufu wa Kiislamu, sina budi isipokuwa nashahidilia hapana mola isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika. Watukufu wa Kiislamu, hiyo shahada ambayo ni ya Uislamu na wewe kuishi ni Muislamu, ukiishi hivyo mpaka siku ya kufa, insha Allah utaingia katika pepo na utakuwa na makazi yako na sehemu yako na kiti chako. Watukufu wa Kiislamu, nashahidilia pia Muhammad ni mja wetu, kipenzi chetu, ambaye ni kiigizo chetu, mtume bora ambaye kasimama akisali na kuswaumu akawa kwenye kheri ni wa pekee. Allah nakuomba msalie huyu Muhammad ambaye ni Ahmad kwa sifa zake, bila kusahau watu wa nyumbani kwake ambao wao walifikia daraja kuu ya juu, kwa sababu wanapofika kwenye miezi ya uchamungu wanakuwa mbele mbele, bila kusahau wanafunzi wao na maswahaba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao walikuwa hawakubali wakiiona Ramadhani, wanajitahidi, utawakuta mara nyingi ni wenye kurukuu na wenye kusujudu, bila kusahau na wanafunzi wao matabiin na kila Muislam atakayefuata nyayo zao kwa wema na kwa uzuri, basi ajue ataishi maisha mazuri. Allah wasalie wasalimishe wote hao salamu ambazo bado zitaendelea kuwa maji ya chemchem yenye kujikariri yasiyoisha. Allah wasalie wasalimishe kiwango cha usiku ulivyopishana na mchana. Baada ya hapo, faya ibadallah, in rumtum izzan sarmada fattaqullaha alazima alamjada waghtabitu bishahri siyami tuflihu alyawma wa ghada fasaidu man ittaqa rabbahu wahtada walam yudayyi sharifa alawqati baddada. Enyi watukufu wa Kiislamu, ambaye anataka kuishi maisha mazuri, ambaye anataka kuishi hana stress, hana kinachomkwaza rohoni, hamna njia isipokuwa ni kukimbilia katika uchaji wa Allah. Tena watukufu wa Kiislamu, wallahi Mjue kwamba mnaonewa wivu nyinyi ambao mtadiriki mwezi wa swaumu na mkashindana kwao kwenye kheri, basi mjue mtafaulu leo na kesho. Fasaidu man ittaqa rabbahu wahtada, asikudanganyi mtu. Mtu mwenye maisha mazuri ni yule atakayemcha Mola wake na akawa katika uongofu. Walam yudayyi sharifa alawqati baddada, mtu mwenye kuishi maisha mazuri ni yule ambaye aliprofite nyakati njema, wakati wa fadhila, hakutupilia na kupoteza juhudi ndani ya muda. Sina budi isipokuwa nimwachie Allah tabaraka taala nafasi ya kutolea nasaha yeye mwenyewe kuhusu siri za hii dunia. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Huyu ni aliyetuumba sisi, ndio anatuambia maneno, enyi waumini mcheni Allah na jitahidini kweli kweli, na nafsi yako itazame inaandaa nini kwa sababu ya kesho, kesho ambayo sio hii kesho ya duniani. Kesho ambayo inakusudiwa hapa ni ile ya kwenda kukutana na Mola wako. Allah akasema wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun, endeleeni mkimwogopa Allah kwa sababu Allah ana habari za yote mfanyayo. Alaika bitaqwallahi sirran wa jahratan fafiha jami'ul hayy haqqan ta'akkada. Alaika bitaqwallahi sirran wa jahratan fafiha jami'ul khayri haqqan ta'akkada litujza min Allahi alkarimi bifadlihi mubawwa'a sidqin fil jinani mukhallada. Ni juu lako, shikilia ucha Mungu, mwogope Allah ukiwa mbele za watu, hata ukiwa siri, kwani katika hilo ndo pako kheri zote. Kuwa na uhakika kwa hilo, wala usiwe na shaka. Hilo wamelitumia watu wakafaulu. Hatuna gisi ya kurudi tu, wale wanasema waliokufa wakayaona mazuri huko makaburini, hawana gisi ya kuja kuwaibieni siri, wakwambieni yenye wanaona. Mmoja katika watukufu maswahaba alitangulia mbele za haki kwenye vita, katika vita akapata mazuri mengi. Allah tabaraka taala akamwambia, tamani, tamani utakalo, tamani lolote utakalo. Hukoko Allah amekufa, anasikia raha, anapata burudani zote. Akaambia Allah, haya mazuri ambayo napata kwa kweli, ninachotamani sitamani nafsi yangu zaidi, naomba unirudishe duniani nikajiwaambilie watu jicho kwa jicho. Allah akamwambia, qad sabaqa alqawlu minni, tayari kauli shagatangulia kwangu. Man jaa ila huna la yaudu ila hunaka, atakayekuja hapa hakuna kurudi duniani. Lakini usijali, usizani kama wewe ukiwafikishia binadamu ndio watakusikia eti jicho kwa lingine. Acha mimi niwafikishie. Zikashuka aya kwenye suratu Ali Imran, Allah anatusimulia habari za huyu mtu aliyetaka kututumia ujumbe, na tunazisoma hizi aya usiku na mchana. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, msihisabu mkadhani kwamba eti waliokufa kwenye njia ya Mola. Hakuna watu wanakufa si katika njia ya Mola. Wenye wanakufa kwenye njia ya Mola kwenye jihadi, wanaokufa kwenye njia ya Mola katika swala za tarawehe, wanaokufa katika njia ya Mola katika juhudi na visomo vingi katika Ramadhani, wanaokufa kwenye njia za Allah ni wale wanajitolea mali zao na pesa zao, hasa hasa wakidiriki kwenye njia za Mola. Hao wako wapi? Allah anasema msidhani kama wamekufa tu, jinsi mnaonaga kaburi limeoza ni mifupa tu. La, la, la. Allah anasema bal ahyaun, hao wako hai kwa Mola wao wanaruzukiwa. Kwa hiyo unapomzika mtu ambaye alikufa kwenye njia nzuri, wewe unalia sana, lakini mwenzako anafaulu sana. Kwa hiyo watukufu wa Islam, hizi ni habari ambazo zipo kwenye kitabu cha Allah, Kitabu ambacho hakina shaka. Lakini je, tunazifata? Tunazisikia? Watukufu wa Islam, katika hichi kikao, fi bidayati hadha liqa, asalu llaha an takunu nufusan naqiyatan wa dhimaman wafiyatan wa himaman aliyatan wa qiyaman ghaliyatan wa wujuhan wadia. Namuomba kwanza Allah tabaraka wa taala katika kikao chetu hichi, kabla ya kwenda mbali, akujalieni muwe nafsi safi na akujalieni muwe waja wenye kutimiza maagizo na maandiko yake, na akujalieni muwe waja wenye juhudi na kufata hata atakayoyasema muyaweke kwenye vitendo. Namuomba Allah tabaraka wa taala akuwekeni juu kabisa kwenye daraja za peponi na ajalie nyuso zenu ziwake kwa nuru. Lakum minni tahiyatu wassalamu wa hubbi ayuha shumu lkiramu salamun yastahilu bihi lkalamu wa min adabi lmuhadarati ssalamu. Kutoka kwangu watukufu wa Islamu, kuelekeeni usalama na kushuhudisheni na kupenda na kupendeni nyie mmekusanyika hapa. Basi namuomba Allah tabaraka taala akumimisheni usalama. Fassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika jukwaa letu hili, kwanza turudishe fadhila kwa wenye fadhila. Hilo ni jambo ambalo ni katika akhlaq tumefundishwa. Tuwashukuru kwanza waliosimama kidete na wakajinyima muda wao, wakapunguza kazi zao, wakachukua juhudi ili jambo hili lifanyike, ambao ni viongozi wa Umoja wa Waislamu Sweden. Allah tabaraka taala awalipe thawabu kwa jambo hili ambalo walitufanyia, bila ya kusahau kila mtu aliyenyoosha mkono wake katika usaidizi wa jambo hili kufanyika, ima kipesa au kinguvu au kiwakati. Wengine wamelala usiku mdogo sana kwa sababu hili jambo lihakikike na watu wakae vizuri na watulie na wapate nguvu za mwili ili zitume kwenye masikio wasikie mazuri, bila watukufu Islam kuwasahau nyinyi ambao mmetoka masafa marefu mkaacha mambo yenu mengi na nyote ambao mmehudhuria hapa. Sina budi isipokuwa nimwambie Allah tabaraka wataala nikikuombeeni jazakumullahu khaira walaqatkum almasarratu wassalamu wa askanakum masakina tayibatin fi jinani adnin bighairi hisabin wala adhabin. Namwomba Allah akupeni kheri nyingi na akukutanisheni pote mwendapo na raha na furaha na burudani. Na namuomba Allah tabaraka taala tutakapokufa aturuzuku pepo yake bila hisabu wala bila adhabu. Muhadhara wangu huyu nitaugawa kwenye nukta tatu takriban. Nukta ya kwanza, kama jinsi unwani yake ilivyo, kana salafu salih yughliquna hanutahum idha dakhala Shaaban thumma Ramadan. Watu wema waliotutangulia hawapo duniani, wameshakufa. Tumemsema mmoja wao huko juu, mmesikia habari zake kwamba yuko kwa Allah tabaraka taala, katika riziki yake ametamani kuja kutusimulia, lakini Allah tabaraka taala katusimulia kwenye Qur'an, lakini tunapuuzia. Je, yeye angekuja kutusimulia faida iko wapi? Ni kama hivi, kila mmoja wetu ambaye kuna mtu wake muhimu alikufa aje kumsimulia habari za kheri iko emo au za uchungu iko emo. Al-Ustadh Al-Habib Paluku amesema hapa kwamba huwa anamuonaga mzee wake anakuja kumshtua, ndio maana anafika anapiga hatua mbele. Ni bahati kwake hiyo. Je, sisi inatutosha kusikia aya kama hatuotaki? Kwa hiyo tukufu Islam, nukta yangu ya kwanza nataka nitepeteshe dunia kwanza kidogo, akisha nukta yangu ya pili nitazungumza kuhusu mgeni wetu mtukufu yuko mbele yetu. Nukta yangu ya mwisho nitakuja kuzungumza malengo ya Ramadhani kuja na kurudi. Wameniambia niwe naweka Kiarabu kidogo kwa sababu wasikie na wenye hawasikii Kiswahili. Saatakallamu an aqarati dunya wa sur'ati zawaliha wa annaha gharara walaysat bidari muqam. Nukta yangu ya kwanza nitazungumzia kuhusu hiyo dunia, nishafasiri hilo, Wa nuqtatu thaniya saatakallam an dhayfina alqarib kathiru manafi'uhu qalilu ayamihi. Nataka nimzungumzie mgeni wetu ambaye yuko karibu sana, anapiga hodi, anapisha hodi, muda si mrefu biidhnillah tutampokea, ambaye faida zake ni nyingi, lakini siku zake ni ndogo. Ayama ma'dudat, siku zake zinahesabika. Wa nuqtatu thalitha, nukta ya tatu, al-anzaru tajidu almuslimina fi hadha ash-shahri jami'an fi siyamihim wa qiyamihim wa harakatihim, macho yote yatakaojalia kuwaona Waislamu katika huyo mgeni yatawakuta wako kitu kimoja, wote wamesoma. Kila nyumba ya mtu hautakutana mtu mwenye anamkhalifu mwenzako. Mimi leo siswaumu kwa sababu kuna mgomvi wangu ameswaumu. Hautamkuta huyo mtu. Na usiku watu wanapunguza kulala, japokuwa wanazidiana katika kupunguza, lakini utakuta Waislamu wote pamoja na uadui wao na bifu zao, utawakuta ndivyo jinsi wanavyofanya, wanafanana vitendo. Hata harakati ikifika saa ya kufuturu, utakutana kila mtu anashughulika na habari za kula, na saa ya daku hivi hivyo. Yaani Waislamu tunafanana katika huu mwezi. Faalaina an nakuna jami'an fi qulubina wa araina. Kwa hiyo tufundishwe na hichi kitendo cha sisi kuwa kitu kimoja katika mwezi wa Ramadhani. Katika malengo yake ni kutufundisha sisi basi na roho zetu ziwe kitu kimoja, ili tusiingie kwenye kauli ya Allah, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Usiwaone hivyo wanafunga kwa pamoja, wanaswali kwa pamoja, wanasimama kwa pamoja, ni uwinje tu, roho zao ziko mbali, zinachukiana. Yaani katika malengo ya Ramadhan. Kwa hiyo inapokuja inatoka, tusiwi tunapuuzia. Watukufu wa Kiislamu, ama duniana hadhihi faqad kafana Allahu maunatan fil Qur'ani tadhlilan laha. Ama hii dunia yetu hatuna dili nayo, hatuna dili refu nayo, maana Allah ameshaidhalilisha ukweli wa kuidhalilisha kwenye Qur'ani aya nyingi sana, lakini tutasikia miongoni mwazo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. I'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal awlad kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun shadidun wa maghfiratun min Allahi wa ridwan wama alhayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Allah anatuambia kwenye Qur'an, i'lamu, jueni, annama alhayatu dunya la'ib, haya maisha ya dunia sikudanganye mtu, pamoja na burudani zake zote ni mchezo, wa lahun, na ni upuuzi, wazinatun, na ni mapambo, watafakhurun, na kuzidiana, kuzidishana, bainakum, fulani ana kazi nzuri, fulani ana masomo, fulani ameoa, fulani ana watoto. Watakathurun fil amwali wal aulad, mtamshinda pesa, mtamshinda mshahara na watoto. Kamathali ghaithin ajaba alkuffara nabatu, usidanganyiki, ni mfano tu wa mkulima amefurahishwa na shamba lake. Thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama, shamba lake lile likapamba kabisa, likawa lizuri kabisa, lakini muda si mrefu likarudi kuwa la njano, likakauka. Ndio dunia, hamna ujanja wowote. Labda utaenda masha Allah kwenye ujana mpaka kwenye uzee, ndo pale majani na shamba lageuka la njano linageuka lenye kuoza. Wa fil akhirati adhabun shadid. Sasa ngoja sasa akhira. Akhira ni mambo mawili, imma adhabun shadid, ima ufike kwenye adhabu kali.
Wa maghfiratun min Allahi wa ridwan, au upate msamaha wa Allah na ridha. Ehe, Allah dunia, wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, dunia si chochote, ni burudani inayodanganya. Yaani unaona kama hautoki na unaona waliotangulia. Ametusomea watoto, wametusomea Qur'an. Allah tabaraka wa taala tunamuomba awajaze khairi na awaendeleze katika hii hali. Watukufu wa Islam, hii ni jambo ambalo tulilifanya watoto wahisi na wenyewe kwamba kikao chetu hichi kinawahusu na wenyewe. Hilo litawapa nafasi ya kuwa tusukuma na kuwasukuma wazazi kuweza kuwasababishia kufanya hili jambo. Kwa hiyo katika haya maisha ni maisha mazito sana ambayo hasa Ulaya dunia imepiga fora sana. Kwa hiyo kuna umuhimu sana kabisa kuwasukuma watoto kusoma kitabu cha Allah ili wasije kuwa wajukuu zetu waseme ma sami'na bihadha fi abaina alawwalin, hatukuwahi kuujua huo Uislamu kwa wazazi wetu. Watukufu wa Kiislamu, katika aya ambazo wamesoma watoto, kuna mmoja wao Sudesa amesoma katika suratul Waqia, inafanana hii suratu Al-Hadid. Kuna aya Allah tabaraka wa taala tusimulia habari zetu sisi, akatuambia eti katika suratul Waqia, afara'aytum ma tumnun, mnaona maji ya uzazi, a antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun, kwani nyinyi ndio mnayaumba au sisi ndio tunayaumba? Huyu ni Allah kwenye Qur'an, nahnu qaddarna bainakum al-mauta wama nahnu bimasbuqin. Mjue sasa kwamba sisi tumekupangieni kila mtu tarehe yake na mwezi wake na mwaka wake wa kufa, hawezi akautambuka. Uwe mtoto, uwe kijana, uwe ushaoa, hujaoa, uwe mzee, hautambuki hapo. Ala an nubaddila amthalakum wa nunshiakum fima la ta'lamun, hapo tutakubadilisheni nyinyi, tukupelekeni pale msipopajua, pale tusipopajua, yani katika kifo, kwenye kaburi letu hatupajui, tunasikiaga tu maisha barzakh. Allah atuhakikishia kwenye Qur'an kwamba kuna siku atatubadilisha, tutoe hapa atupeleke huku, akisha awalete watu wengine. Kwani sisi mwaka wa 1990 tulikuwaga wapi? Hakuna mtu alikuwaga duniani kwa sisi yote. Tuko mwaka 2026, mwaka 3000 tutakuwepo, mwaka 3050 kama mtu amejikaza ana umri akaenda mpaka 3000, 3050, nani atakuwepo duniani? Watakuwepo watu wengine. Ndio Allah sana tuambia, walaqad alimtum an-nash'ata al-ula falawla tadhakkarun, nyote mnajua maisha yenu ya kwanza, kwa nini mkumbuki? Maisha yetu ya kwanza ni yapi? Maisha yetu ya kwanza ni pale pe umejikuta umezaliwa baina ya wazazi. Maisha yetu ya kwanza ni pale penye mmetengeneza nyumba, wewe na mwenzako mko wawili, mwanamke na mwanaume, mko wawili tu. Kisha tumbo la mmoja wenu likaanza kuwa likubwa, muda si mrefu mkajikutana mko watatu, muda si mrefu mkazidi kuongezeka. Kisha mauti sasa inakuja taratibu taratibu. Ndio siri ya dunia. Haimjali eti huyu yuko mzima si mgonjwa, haimjali huyu ni kijana si mzee, haimjali eti Allah mimi bado sijaoa niachie, mimi nishaoa nimezaa mtoto mdogo, hamna. Ikifika wakati unakwenda. Ndio Allah akasema qul lakum mi'adun yawm la tastakhiruna anhu sa'atan wala tastaqdimun, nyote mko na ahadi zenu, hakuna atakayecheleweshwa kwayo wala atakaye harakishwa. Qala al-Masihu alayhi salam, Isa ibn Maryam alikuwa na wanasihi wana wa Israil. Allah msalia anasema, ya bani Israil tahawanu bidunya tahun alaykum, enyi wana wa Israil, ipuuzieni dunia itakuwa nyepesi. Kama unasikia maisha ni magumu, ni kwa sababu yani unaipa umuhimu sana dunia. Wa ahinu dunya takrumu alaykum al-akhirah, idhalilisheni dunia, akhira itakuwa tukufu kwenu. Wala tukrimu dunya tahun alaykum al-akhirah, msikirimu dunia, akhira itakuwa nyepesi. Fa inna dunya laysat bi ahli al-karama, dunia wenye kuipa umuhimu sio watu ukarimu.
Wa kullu yawmin tad'u ila alfitnati wal khasara, na uhakika wa dunia kila siku huwa inaleta fitna na khasara. Hiyo ndio siri ya dunia ambayo Allah ameizungumza kwenye aya nyingi. Ad-dunya fitnatun ta'ti wa ukhra tadhhabu. Siri ya dunia ni fitna inakuja, ikiisha inakuja nyingine, hii imeisha hii, subiri nyingine. Kwa nini? Liyudillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha, kwa sababu Allah katika hiyo hiyo fitna ndio anataka awapoteze watu wanaotaka kuwapoteza na awaongoze anaotaka kuongoka. Kwa hiyo lazima kwenye fitna pawe kundi mbili, zenye kupotea na zenye kuongoka. Allah tabaraka taala, tunakuomba utujalie miongoni mwa kundi zenye kuongoka kwa kila fitna. Allah kwenye Qur'an anasema in hiya illa fitnatuka tudillu biha man tasha wa tahdi man tasha. Huyu ni Musa nabii. Wakati Allah tabaraka taala alileta fitna ikawachukua watu wengi ambao walikuwa wanazaniwa ni watu wa kheri, Musa baadaye akafanya jua akasema la subhanallah, watu walikuwa wamepotea, kumbe ni fitna Allah umeileta kwa sababu ya kutaka kuwapoteza watu na kuwaongoza watu. Fitna maana yake nini? Hili ni neno tunalisema hata katika Kiswahili. Alfitnatu hiya alahqadu wattadaburatu wattabaghudatu. Fitna maana yake ni zile beef. Fitna maana yake ni kule kutengana. Fitna maana yake ni kule kuchukiana. Thumma alkhasara. Isa akasema baada ya fitna panakuwa khasara. Khasara ni ipi fitna ikija? Alghiba, utakapoingia katika kuteta, wanamima, katika kuhamisha maneno huku tukagombana, walkadhib, na kusemeana uongo. Fil fitnati yahliku man halaka wa yahya man hayya. Katika fitna lazima watapatikana wenye kuhiliki na watapatikana ambao wataishi vizuri, watakuwa ni wazuri mbele ya Allah. Wa humu sabiruna alhafidhuna lilisanihim alaasinu alakhlaq, ni wale wenye watasubiria wakahifadhi ndimi zao wakawa na tabia njema ndani. Audhu billahi minash shaitani rajim. Alif lam ra. Alif lam mim. Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Walaqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu walaya'lamanna alkadhibin. Allah asema hata waliokuwa kabla yenu tulikuwa tunawapa fitna ili tuwajue kweli na tuwajue waongo. Maashira almuslimin, watukufu wa Islam, akhriju hubba dunya min qulubikum, jaribuni kwanza mtoe mapenzi ya dunia kwenye roho zenu. Hubbu dunya yad'u ila kulli khati'a dhahiratin wa batina, kupenda dunia ndio kunasababisha mtu anafanya makosa ya uwinje na undani. Wala siyama khati'a yatawakkafu tahsiluha alaiha, hasa hasa ikiwa ni kosa linaambatana na kupenda dunia, hilo lazima mtu atalifanya. Kwa hiyo tukufu Islam, bal jami'u al-umam al-mukadhiba lianbiyaihim innama hamalahum ala kufrihim wa halakihim hubbu dunya. Ukichunguza nyumati zote zilizopinga mitume wao, sababu kubwa ni wao waliwakataa mitume zao na walinganizi wao kwa sababu ya kupenda dunia. Fa inna rusula lamma nahawhum an ash-shirki wal ma'asi allati kanu yaksibuna biha ad-dunya hamalahum hubbuha ala mukhalafatihim wa takdhibihim. Mitume na walinganizi walipokuja kuambia tu watu waache shirki na maasi, kwa kupenda kwao dunia kukasababisha wakawapinga. Wala tansa khati'ata al-abawayn qadima, chukua kwanza dhambi ya kwanza ya wazazi wetu wawili zamani. Fa inama kana bisababi dhambu al-khulud fi dunya, fa inama kana sababuha hubbu al-khulud fi dunya. Baba yetu na mama yetu katika madhambi waliofanya, sababu kuu walidhani wataishi duniani milele.
Usisahau dhambi ya Ibilisi. Sababu kuu ni kwa kupenda uongozi, yani yeye ndo awe mtawala, yeye ndo awe juu. Msisahau ukafiri wa Firauna, Hamani na vikundi vyao, Abu Jahl na kaumi yake, Wayahudi. Ni kupenda dunia na kupenda wao ndo wawe viongozi na kuona kama huyu anataka kuja kutupokonya uongozi wetu. Watukufu wa Islam, kuipa nyongo dunia na kupuuzia uongozi na ubwana mkuu wa duniani ndiyo sababu ya wewe kupata maisha marefu akhera. Wasukru bihubbi dunya a'dhamu min as-sukri bishurbi al-khamri bikathir. Anasema Ibn Qayyim, ulevi wa kupenda dunia ni mkubwa kuliko ulevi wa pombe. Na hili neno mtu akiwa Afrika hawezi kulifahamu mpaka aje Ulaya. Watu wa Afrika wenye wakunywa pombe ndio wanalewa, lakini tunashangaa kuwaona baadhi ya watu wa Ulaya wanakunywa maziwa wanalewa. Wasahibu hadha sukr la yufiqu minhu illa fi dhulmati lahad. Watukufu wa Islam, ulevi wa kupenda dunia mara nyingi mwenye nao anakujaga kupigwa kofi la usingizini kwenye kaburi lake, anakuja kushtuka tu ghafla yuko kwenye kaburi lake, yani haamkagi, anaendelea na vurugu na fujo mpaka anajikutana amekufa. Allah tabaraka taala, tunakuomba utukinge na ulevi wa kupenda dunia. Walau nkashafa anhu ghitauhu fi dunya la alima ma kana fihi min as-sukr, kama Allah tabaraka taala angemfichulia akamwondolea pazia zake angejielewa kama yuko katika ulevi. Kwa sababu kuna mtu anakwambia mimi siko mlevi, mimi niko vizuri. Wewe utakuwa aje vizuri na mbele yako uko na mgeni? Ndio nukta yangu ya pili. Wewe unasema aje kama wewe huna ulevi? Unasema aje kwamba wewe hujapatwa na hizo pombe ambazo ni maziwa ya Ulaya, na mbele yetu tuko na mgeni? Watukufu wa Kiislamu, huyu mgeni ambaye tunataka kumpokea yuko katika, atakutana na watu tuko sampuli mbili. Swimfun ad-duyuf ala qismain, swimfun azizun indak. Hata wewe ndio hivyo, wengine wanakuja kutembelea kwa sampuli mbili. Anaweza akaja mgeni ni mtukufu, ni kipenzi kwako, alqalbu yahzanu limufarakatihi, siku yake ya kuenea ya kurudi kwao unahuzunika. Au wageni si tunao? Kuna mtu kabisa unatamani aje kukuona kutembelee na abakie. Hao wageni wapo. Wasinfun la yanbaghi lahu an yamkutha akthara min thalatha, lakini kuna wageni wengine haijuzu kukaa zaidi ya siku tatu. Hao wageni si wapo? Unamjua tu mgeni wangu akizidisha siku ya tatu ananiuzi, na wewe mwenyewe unajihisi kabisa huyu mtu niko na muuzi. Akufukuzae akwambii haya maneno ya Waswahili, maneno mazuri kabisa. Na ndio Mtume akasema swalla salam, adhiyafatu thalathatu ayyam, wageni kwena akili, ugeni siku tatu. Usiende kukaa unamchosha mwenzako, mtazame mtu kwenye macho, yanakukaribisha. Na ndo huyu mgeni wetu tunaye sisi wote katika huyu mgeni wetu wa Ramadhani tuko hizi sampuli mbili. Sasa kila mtu ndio ajitizame uko katika sampuli gani. Naam, inawezekana kabla ya huu muhadhara umekuja huko sampuli ya kwamba Ramadhani atakuwa siku nyingi, unaweza hautuambii, lakini linaweza likuwa kwenye roho yako Ramadhani ni mwezi unakuja kuwafanya watu wanakuwa na njaa. Kuna watu wengine hata wanasema uongo kwamba wanaumwa na hawaumwi, hawaswaumu. Wako watu wa Islam. Kwa hiyo tuwe katika watu fa ahlan bishahri tuqa waljudi walkarami shahru siyami wa rafiu lqadri fi lumami nufusu ahlu taqwa fi hubbikum ghariqat wa hazzaha shauqu shauqa almuslih alalami. Tujitahidi tuwe miongoni mwa watu ambao, ewe mwezi wa uchamungu, mwezi wa kujitolea, mwezi wa kukirimiana, ewe mwezi wa swaumu, ewe mwezi ambao ulirufaisha watu ambao walikuheshimu juu, ewe mwezi ambao ni mtukufu, tunakwambia kwamba roho za wachamungu kwenye mapenzi yako zimejaa. Mwezi huyu kuna wacha Mungu wanakungoja, wako naulizana ni tarehe ngapi, ni siku ya ngapi. Allah tujalie miongoni mwa watu ambao tunapenda Ramadhani hii. Ahlu dhifan, ya ahla dhifan, dhaifukum alkarim huwa alfursatu saniha wasafqatu arrabbaniyatu arrabiha litazawudi lidari alakhirati bil amali saliha. Enyi wapokezi wa mgeni, leo nakuiteni wapokezi wa mgeni. Enyi wapokezi wa mgeni, mgeni wenu anataka kuja mkarimu, ni fursa kubwa na ni biashara ya Mungu yenye faida, ni fursa ya mtu kupata akhera kwa kuzidisha vitendo vizuri. Huko sempuli tatu, tukiingia kwenye Ramadhani tuko sempuli tatu. Allah tabaraka wa taala amezisema kwenye Qur'an, akasema faminhum dhalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah. Ramadhani itakapokuja tutajikuta tuko watu watatu, tutake tusitake, tutajikutana kuna mtu anaitwa kwenye Qur'ani dhalimun linafsihi, mwenye kudhulumu nafsi yake. Kuna watu wataishi na Ramadhani wanadhulumu nafsi zao. Haudhulumu Ramadhani, unadhulumu nafsi yako. Lakini kuna watu wengine ambao watakuwa hawadhulumu nafsi zao, watajitahidi, watajaribu, lakini hawatajichosha kivile. Hao kwenye Qur'ani wanaitwa muqtasidun. Sisi tunatosheka, basi tunaongeza tu ile tarawih, yani zile saa moja yenye tulikuwa ya kwetu nje ya Ramadhani, basi tunaongeza na kile chakula chetu cha mchana tunaacha. Yani muktasidun, watabadilika kidogo, lakini pako wengine sabiqun bil khairati. Kuna watu katika Ramadhani wenyewe watakuwa ni wenye kushindana kwenye kheri. Tuanzie wa jamaa sasa, hawa watu watatu. Tumwanzie kundi la mwisho ambalo Allah amemalizia katika hii aya. Watukufu Islam, hawa ni kina nani? Ili uone kama uko miongoni mwao, maana tunastahili sisi yote tuwe katika hawa, tujitahidi, tujaribu iwezekanavyo. Swimfun mu'minuna muttaqun, kuna kundi katika mwezi wa Ramadhani watakuwa ndanimo wacha Mungu, watakuwa ndanimo waumini wa kweli. Yaqilu quwahum, kuna watu utamkuta kwenye Ramadhani kweli nguvu zake zimeisha au zimepungua. Wayabqa ajsaduhum nahifa, kuna mtu Ramadhani ikiisha, bana umekonda. Kuna watu watakonda kwenye Ramadhani. Unajua kwa jua nini? Kwa sababu ya ibada nyingi, sio kwa sababu ya kubakia tu, kubakia hauli mchana. Kwa Ulaya kama hauli mchana, tunapokulaga usiku hauwezi kukonda. Yaani mtu analipiza ya asubuhi na ya saa 6 na ya usiku, anakula kila kitu kwenye meza yake, pamejaa kila kitu, maepo pamejaa mandizi, mizabibu, kumejaa masambusa, vitumbua, wali, ugali, sombe, rengarenga. Sasa utakula vyote hivyo bana, haviwezekani, lakini mtu amejaza tu. Sasa huyo mtu atakondaje? Lakini kuna watu watakonda kwa sababu ya ibada. Amebaki mchana na njaa, lakini huku akisoma Qur'ani, na ilipofika usiku hakuwa na muda mzuri wa kujivinjari wa kula, bali ameanza kukimbizana na ibada, tena sio zile ibada za kawaida, ibada nzito. Watukufu wa Kiislamu, kwa kweli hawa watu ni watu kwenye Ramadhani huwa hawapotezi muda, ni watu kwenye Ramadhani wanaprofite kila dakika, kila sekunde kuzalisha kheri ndani mwao. Kwa nini? Wanazingatia kauli ya Mtume, anasema sallallahu alaihi wasallam, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, Neema mbili watu wengi wanazipuuziaga, asihatu walfaragha. Asihatu walfaragha, yani kuwa mzima wa afya. Ukijaliwa kuwa mzima wa afya ndani ya Ramadhani, jua kwamba uko kwenye biashara na Allah, ulipata bahati kubwa. Mmoja katika ulama wakubwa anasema angesemezwa aliyekufa tamani, angetamani siku moja ndani ya mwezi wa Ramadhani. Watukufu wa Kiislamu, maswahaba walifahamu vizuri huyu mwezi. Anasema Abu Huraira, inna sahabata ridwanullahi alayhim kanu idha dakhala alayhim Ramadan lazimu lmasajida. Maswahaba walikuwa Ramadhani ikiingia wanaingia misikitini, tena wanaingia misikitini na watoto zao na wake zao. Watoto ili wabaki wanacheza wasahau kula, wajikutane wameswaumu. Wakawa wanaulizwa, wanasema nahfadhu awqatana, huyu ni mwezi wa kuhifadhi wakati wetu kwa sababu ya akhira. Kama jinsi nje ya Ramadhani huwa tunahifadhi nyakati zetu kwa sababu ya kazi zetu. Hili kundi la kwanza watukufu wa Islam ni kundi ambalo limefahamu kama mgeni ajaye huwa harudi. Qalat sayyidatu Aisha radhiyallahu anha, zur ghiban tazdad hubban. Aisha alikuwa anasema ukimtembelea mtu mara kidogo atakumisi. Sasa na mwezi huu unakuja mara kidogo kwenye mwaka mara moja, wallahi roho za wacha Mungu zimeukumbuka mwezi huu. Je, wewe ulikuwa unaukumbuka? Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, Abu Hurairah anasema kulikuwepo watu wawili wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanapendana sana, ni marafiki. Unajua, unaweza kuwa uko na rafiki yako, mara nyingi watu wanakuona naye au unamjisikia sana, au watu wawili walikuwa ni hivyo. Walipoenda kupigana jihadi, mmoja wao akafa kwenye jihadi. Baada ya mwaka mwingine akafa. Qala Talha ibn Ubaidillah, Talha anasema fa uritu aljanna, nikaota pepo. Nasikia wenzetu walikuwa wanaota pepo, sisi tunaota nini? Makorona, mwisho wa mwezi zimeteremka, yani anaota anaona kama wamemsushia. Ndio sisi tunaota sisi, lakini wenzetu walikuwa wanaota pepo. Anasema faraaitu, nikamuona yule aliyekufa baada ya mwaka, hapana kwenye jihadi, hakufa ni shahidi. Nikamuona yule ameingizwa peponi kabla ya ule shahidi. Fataajabtu lidhalika, nikaona ajabu. Faasbahtu, nikayamka. Fadhakartu dhalika linabii sallallahu alaihi wasallam, nikaenda kumwambia Mtume, nimeona ajabu, shahidi anatanguliwa kuingia peponi. Faqal, Mtume akasema, alaisa qad swama ba'dahu Ramadan wa salla 6000 rak'a salata sunna. Vipi huyu ambaye hakufa shahidi asimshindi, na yeye ameishi mwaka mzima baada yake, ameishi mwaka mzima baada yake, na katika huyo mwaka pako Ramadhani, na ukisabia mwaka mzima sala za misali za sunna zinafika 6,000. Nasikia wenzetu anasali sala 6,000, yani rakaa 6,000 kwa mwaka mzima. Sisi tusabiane rakaa za sunna, acha za faradhi, za sunna za mwaka, tuone sasa. Na ukitaka kuzijua rakaa zako za sunna, tazama kwa siku unakuwa unasali sunna ngapi, akisha zipige kwa mwaka mzima, utapata ni rakaa ngapi umesali. Watukufu wa Kiislamu, masalafu saleh walikuwa wanaheshimu sana, swala, mpaka wanakwambia wakati wa zamani ilikuwa ikifikia mtu anafika miaka 40, ilikuwa mtu akifikisha miaka 40 ndani kwake anatoa kitanda. Unajua kwa nini?
Kwa sababu Allah anasema wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurha wa wada'athu kurha, tumemuhusia mwanadamu kuwafanyia wazazi wake wema, kwa sababu kwanza mama yake alimbewa kwenye machungu, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sanatan qala rabbi auzi'ni. Ukifikisha miaka 40 umefika kuwa mtu mzima, inabidi ujipange vizuri. Na mimi mzungumzaji wenu nimebakiza kidogo nifikie 40. Yaani inabidi utoe kitanda, wanakuwa wanatoa vitanda vyao wanavitoa kabisa. Anasema baba ngapi? 1987 ndio nimezaliwa. Baba ngapi? Miwili eh? Toa hesabu, toa matematiki, mashaallah. Kwa hiyo kumebaki kidogo, lakini pamoja na hivyo wote inabidi mtu kujiandaa. Usiseme sijafika 40 acha nijipe raha. La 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 la. Hata kabla ya 40 unaweza kufa. Watu kufa Kiislamu. Hawa jamaa ambao wanaikaribisha Ramadhan na wao ni watu wenye kupupia kheri, ndio wale watu ambao wanaacha baadhi ya vitu ambavyo ni vya halali kwa sababu ya Ramadhan. Watukufu wa Kiislamu, watu wa zamani kwa heshima ya Ramadhan walikuwa wanafikia kuacha. Yuko na safari alifikia atasafiri, anaacha kusafiri kwa sababu Ramadhani imeingia. Maadamu hii ni safari ya kidunia, nasimamisha, stopisha, nitasafiri baada ya Ramadhani. Walifikia hatua, ndo unwani yetu, anafunga kazi yake kwa sababu ya Ramadhani. Ukiweza kuchukua likizo kwenye mwezi mzima, utakuwa ulifanya kitendo chako. Ukishindwa basi usishindwe kuchukua mwishoni mwa Ramadhani. Ndio umeshindwa kweli kweli, basi jichokeshe, pambana, usiache kazi, lakini pambana na mwezi wako uhisi kama umetumika, mwezi uishe, watu waone kama umechoka, umekonda, umebadilika. Unwani yetu, kana Amr ibn Qais idha dakhala Sha'ban aghlaqa hanutahu wa tafarragha liqira'ati alquran fi Sha'ban wa Ramadan. Sha'ban ikiwa ikiingia, anafunga duka lake, anashughulika na Qur'an kwenye Sha'bani na kwenye Ramadhan, sababu Sha'ban ndio mwezi wa murajaa wa Qur'ani ya ndani ya Ramadhan. Mmoja katika masalafu wema anasema, kana abi yuqidhu kulla man fi dar idha dakhala shahru Ramadan, baba alikuwa anawaamsha watu wote, si watoto si familia, Ramadhani ikiingia. Wayaqul, anawaambia qumu fala'allakum la tudrikuhu ba'da amikum hadha, simameni, lazima ni mwezi wa kukesha usiku, huenda mwaka kesho hamtaudiriki huyu mwezi tena. Allahumma sallimna ila Ramadan wasallim lana Ramadan watasallimhu minna mutaqabbala. Allah, tunakuomba utusalimishie Ramadhani na utujalie isalimike kwetu na utuingize ndanimo, utukubalie amali zetu na utupe juhudi ya kuzalisha vitendo vizuri. Mtu wa pili katika huyu mwezi ni mtu ambaye ni muktasidun, ni mtu ajichoshi kivile, yaani, lakini inaonekana kwamba kuna jambo lipya, si kama jinsi anavyoishi, yaani kuna mabadiliko, lakini Yesu kama yule mtu wa mwanzo. Kuna mabadiliko. Utamuona huyo mtu anajitahidi kabisa, japokuwa tarawih yake ni ya wale wale walikuwa mgonjwa, lakini anasali au watu wako anasali. Hawa kwenye Qur'an waitwa muqtasidun, ni watu wenye hawataki kujichosha. Hawa nao wana uafadhali katika mwezi huyu wa Ramadhani, wana uafadhali kwa sababu utakutana na wenyewe baadhi ya nyama zao kwenye mwili walizipunguza kwa sababu imewapiga kiasi fulani Ramadhani. Hili ni kundi la pili na ndio kundi likubwa ambalo liko huko Ulaya.
Kwenye Ramadhani hana jipya. Kwenye Ramadhani yani ni yule yule, lakini kuna utofauti tu mdogo. Anasema Ibn Jauzi mwenye atakuwa katika hii sampuli asikie vizuri, anasema inna mathala hadha ash-shahr kamathali rasuli sultani ila qaumihi, mfano wa Ramadhani ni mfano wa kijumbe cha kiongozi wa watu ambaye anawakirimu, anawatuma, anakituma kile kijumbe. Fa in akramu sha'nahu wa 'azzamu makanahu wa sharrafu manzilatahu wa arafu fadilatahu rajaa ar-rasulu ila sultani shakiran li af'alihim, ikiwa kwamba yule kijumbe ambaye katumiwa, tutakapomkaribisha bwana huyu ametumwa na kiongozi wetu. Ni mfano kama hivi hapa nchini tuko tunakula kudra za wazungu, aje mzungu hapa anatumwa na hapana na serikali, wasimamizi wa hii nyumba, tutamfungia mlango bwana usiingie. Tutakapomkaribisha tukamsikiza tukampa hata na chai na yeye akanywa, atajua fadhila zetu na atashukuru kitendo chetu, madiha liahwali, na atashukuru hali zetu hizi, radhiyan liamalihim fayuhibbuhum sultanu ala dhalik, akienda kuwafikishia waliotupa hii nafasi watafurahi, fayuhsinu ilayhim kulla ihsan. Kwa hiyo siku nyingine tungetaka kumuomba sehemu hii atatupa. Wa in istakhaffu biriayatihi wa hawanu liinayatihi wa lam yunziluhu manzilatahu min alikram wa fa'alu bihi fa'la li'am raja'a ar-rasulu ila sultan wa qad ghadiba alayhim min qabihi af'alihim. Lakini tukimdhalilisha tukampuuzia, atarudi kwa mwenyewe kiongozi, atamwambia habari zetu na sisi tutakuwa hatarini. Kwa hiyo huyu mwezi ni kama kijumbe wa Allah anatutumia sisi aone ni kina nani wataukirimu. Kundi la tatu, na hawa wako wengi sana Ulaya. Katika suratu Alwaqi Allah amesema thullatun min alawwalin wa thullatun min alakhirin, ni kundi ni kubwa la zamani na kundi ni kubwa la leo, liko katika hii sampuli. Yani yeye kwenye Ramadhani ndo anazidi kunenepa. Subhanallah. Al-Hasan al-Basri anasema inna Allaha ja'ala Ramadhana midmaran li khalqihi, Allah amejalia Ramadhani ni mashindano ya waja wake. Yastabiquna fihi ila mardati. Ramadhani watukufu wa Islam ni mwezi wa sisi kushindana kupata ridha za Allah, nani atakuwa juu kwa Allah. Fasabaqa qaumun fafazu watakhallafa akharuna fakhabu. Kwenye Ramadhani kuna watu ambao wameshindana wakawa juu wakafaulu, lakini kuna wengine ambao wameenda kinyume wakapuuzia wakakasirika. Falajabu min allaibi dhahik, ni ajabu sana wewe kwenye mwezi wa Ramadhani bado ungaliki ule ule na vicheko vyako na simu yako na kuchati kwako kwingi, unaonekana vile vile kwenye chat na kwenye mitandao, kwenye mafilamu na kwenye mambo kadhalika. Fil yaumi alladhi yafuzu fihi almuhsinun, wenzako wako na faulu, wamepunguza kutumia simu, wakapunguza kuona TV, vitu ambavyo havina faida. Wayakhsiru fihi almubtilun, wewe umekaa unakasirika. Kwa hiyo watukufu wa Islam, ndio Allah akatuambia kwenye Qur'ani, faminhum dhalimun li nafsihi, kuna watu katika Ramadhani wanasulumu nafsi zao. Wa minhum muqtasidun, na kuna watu wengine hawajisumbui sana. Wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah, lakini wale watakaojisumbua wale ndio ambao wanakuwa kwenye kheri wamefaulu. Falkhulasa, kwa kifupi nikimalizia hii pointi niseme Ramadhan iko mbele yetu na inapokelewa kwa heshima na inapokelewa kwa vitu kadhaa. Miongoni mwavyo, mtu mwenye yuko na deni la Ramadhani nyingine aanze kumaliza na deni lake. Na jambo la pili, tuhifadhi wakati kwa sababu ya akhera. Bidhaa za akhera bei yake inakuwa chini sana. Na jambo lingine tuazimie, kufanya kheri japokuwa hatujaingia kwenye Ramadhani. Kuazimia maana yake nini? Kuazimia kuweka nia na kujipanga kwamba Ramadhani inakuja, mimi nitatumika.
Ramadhani inakuja, weka nia kwenye nafsi yako kwamba nitasali sana, nitasali visimamo vizito. Weka kwenye nia yako kwamba nitaswaumu, akisha mchana wa Ramadhani nitakuwa niko nafanya ibada tena kadhalika. Weka kwenye nia yako kwamba mimi nitatoa swadaka nyingi. Kwa nini? Kwa sababu pako tofauti ya mtu mwenye kufanya kitendo kizuri bila azimio, bila nia. Tofauti kwa wapi? Unajua wewe ambaye hujaazimia, hujaweka nia, ukifa hivi sasa haulipii Ramadhani. Lakini wewe ambao uliweka nia, ukifa unalipwa yote ambayo ulikuwa uliweka azimio. Na ndio maana aliyeweka nia malipo yake yako tofauti na ambaye hakuweka nia. Na haya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyasema katika hadithi kadhaa, akasema innal abda idha marida au safara kutiba lahu ajru ma amila bihi sahihan muqima. Mwanadamu anaweza akaumwa au akasafiri akaandikiwa thawabu sawasawa kama mtu mwenye hakusafiri, kama mtu mwenye hakuumwa. Kwa hiyo azimio ni muhimu sana katika huyu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuweke azimio kwa sababu ya kuweza kuzalisha mazuri ndani yake. Ummata siyam wal qiyam, umma wa swaumu, umma wa visimamo. Kwa nini Ramadhan? Limadha yatajaddadu lana hadha almawsim alazim? Kwa nini huyu mwezi na hii mausim nzito, mausim kubwa inajikariri, inatujia? Pako faida, miongoni mwa faida fi mudayyi almuslim lirabbihi bilasali walbukur wa fi sayrihi limaulahu fi jamii alumur ma'a ma yaktanifu min almaddiyat wama yusahibuhu min almutaghayyirat wama yaishuhu alkathiruna min faraghi wa ijazat wa asfarin wa siyahatin wa tanaqulat wama tu'nihi alummatu min ahdath wa mustajaddat. Katika malengo ya saumu ya Ramadhani, kawaida binadamu kutokamana na gisi siku zinabadilishana na kutokamana anapitia changamoto nyingi katika maisha, na kutokamana binadamu kuna mabadiliko mengi katika maisha. Hilo mara unaweza ukasafiri, mara unaweza ukapata afya njema, mara unaweza ukapata pesa, mara unaweza ukapata furaha, mara ukaingia kwenye harusi na kadhalika. Mambo kama hayo ya kidunia huwa yanafanyaga nafsi ya mwanadamu inafifia kiakhera, kisha inamfanya mwanadamu anakuwa na kauvivu na kaupuuzi kwenye mambo ya kiakhera, na huenda mwingine akapata kabisa na kuingia hata kwenye maasi. Min ajli dhalika wama a'dhama ma hunalika khassana almaula biazminatin mubaraka wa mawasim bilkhairati walminaha nawasim. Hiyo ndo sababu ya Allah kuleta kama mausim kama hizi, kwa sababu zile nafsi ambazo tayari zimepuuzika. Sasa mtu anafika anarudia kuwa na shauku ya toa, mtu anafika anarudia tena kuwa mtu wa kimbinguni mpya. Wa min tilka alazminati almashuqa shahrun azim sha'nuhu sharifun zamanuhu. Katika hizo nyakati za sisi kuja kutubadilisha tuwe watu tena wa kimbinguni ni huyu mwezi ambao tuko nao mbeleni, watu wa Islam. Innahu shahru ramadhani almubarak almaimuna, ni mwezi wa Ramadhani wenye baraka. Aqbala liyujaddida lana fi kulli yawmin masarratan wa bushara. Hii Ramadhani inakuja kwa sababu iturudishe tuwe wapya katika kupata ridha za Allah. Hii Ramadhani inakuja kutuletea rehe nzuri tena. Wayudhakira alquluba birrahman. Ramadhani inakuja kukumbusha roho zirudi kwa Allah. Innahu shahru siyam wal qiyam. Aqbala liyuqidha fina jamala raja. Ni mwezi mtukufu huyu umekuja kwa sababu ya kuamsha kwetu kumtarajia Allah. Waladhata dua, ili turudi kwenye zile dua za tarawehe. Wa shauqa tabattuli sadiq alhayyan. Ulikuja mwezi huyu Kutaka sisi tena turudi kujiweka mbali na maladhati yetu ya kidunia. Kwa hiyo watukufu wa Islam, nitoe nasaha ya mwisho mwisho nikimalizia niseme falnanhal min kautharihi arraqraq kuusa alhuda dahdihaq, tujitahidi katika huyu mwezi tunywe kwenye mto wa Ramadhani wa Kauthar, na tujitahidi katika Ramadhani tutumie glass za uongofu ambazo ni tamu. Ahlan bishahri tuqa, karibu sana Ramadhani, mwezi wa Mungu. Falbidar albidar ila fadli llahi mamnuh. Watukufu wa Islam, huyu mwezi jitahidini sana tushindane katika fadhila za Allah ambazo ziko waziwazi, kabla fawati ruh, kabla roho zetu hazijafikaga zikaja kutoka tukajutia. Waajhidu anfusakum an yakuna ahda tawani mansukha wa zamanu taswif mafsukha. Tujitahidi ule uvivu tulikuwa nao nje ya Ramadhani tuvutilie mbali. Tujitahidi watukufu wa Islamu, kule kulimbikiza kufanya kheri tuachane nako. Wa fil ma'thuri alhikam min ashaddi alghusas fawatu alfuras wa man akhlada litawani hasada alawhama walamani. Katika hikma za wana wa hikma wanasema hivi, katika mambo yatakausha mate ya mtu akijutia, mate yanakauka mdomoni, unasikitika, ni kupoteza fursa. Yani fursa inakuja, unakuja kuonyeshwa siku ya Kiyama, unaona fadhila za Ramadhani. Hii ni siku moja, fadhila zake ni hizi, zimekupotea. Kwa kweli watukufu wa Kiislamu, mate yatakauka mdomoni, utatamani urudi, lakini hamna tena fursa ya kurudi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ikifikia hizi siku, kumebakia siku kama saba ndogo chache Ramadhani iingie, alikuwa anasimama kidete kwa maswahaba zake, anawaambia sallallahu alayhi wasallam, akiwabashiria. Aisha radhiallahu anha anukuu anasema, qalat Aisha radhiallahu anhu, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yubashiru ashabahu biqudumi shahri Ramadan wa yaqul qad aghallakum shahrun adhimun mubarak. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anabashiria maswahaba mwezi wa Ramadhani ukitaka kuja, anawaambia mwezi wenye baraka unataka kufunikeni. Wama dhalika illa tahni'atan linnufusi wa shahlan lilhimam. Mtume alikuwa anafanya hivyo ili nafsi ijiandae na ili uchaji simu yako, yaani nafsi yako uichaje vizuri, na ili mtu uanze kujipanga. Kwa hiyo watukufu wa Islam, tulikuwa ni muwafaquna jiddan, Allah ametuwafikisha walillahi alhamdu wal minna, kupanga huyu muhadhara kabla ya Ramadhani kwa ayyam maadudati, kwa siku zenye kusabilika. Tujipange. Usiku wa kwanza tutakaopata kwenye Ramadhani, sikia si Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, wa idha kana awwalu lailatin min Ramadhan sufidat ash-shayatin wa maradatul jinn. Ule usiku wa mwanzo ukisikia tu Ramadhani waliona mwezi, ujue mashaitani wote wanapigwa pingu na wale majini wakorofi. Wa ghuliqat abwabu nar, milango ya moto yote inafungwa. Falam yuftah minha bab, hakuna mlango wa moto unafunguliwa siku ya Ramadhani. Wafutihat abwabu aljanna falam yughlaq minha bab, akisha milango ya peponi inafunguliwa yote, hakuna hata mmoja unafungwa. Wayunadi munadin, kisha pale mbinguni pale ananadi mwenye kunadi, lakini wapo wenye kumsikia. Ya baghiyan lilkhairi aqbil, ananadi usiku, ni usiku ndio ananadi. Wenye kufanya kheri mko wapi? Amkeni. Zile za nyumbani walikuwa tuamsha daku daku daku. Sasa mpaka malaika anawaamshaga watu mwezi wa Ramadhani wasilali, sio kwa sababu ya daku, kwa sababu ya visimamo. Ya baghi alkhairi aqbil, wenye kutaka kheri Amkeni, salini. Malaika wako na ngoroma, wanalala, kesho taamkia kazini. Ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi alshari aqsir. Ama mwenye anataka shari abaki analala. Walillahi utaqau minan nar, wale wenye kuamka wale Allah anawaweka uhuru zidi ya moto wa jahannam. Wadhalika kullu laila, hayo ni kila usiku wa Ramadhani. Yani hiyo ni daa, huyo wito ni kila usiku wa Ramadhani, anaamka anawanadia watu. Mbona tusikiaji? Ni wale wenye wako na roho, kwa sababu vipofu wako vipofu sempuli mbili, wako kipofu wa roho na kipofu wa macho. Sasa sisi hatungoji kumuona kwa sababu Allah aliweka pazia, alituwekea pazia tusimuone, lakini kuna watu roho zao kana kwamba zinamuona. Kuna watu wanafanya ibada usiku wa Ramadhani mpaka unasema hawa wanamuona. Mtume sallallahu alaihi wasallam mtukufu wa Kiislamu alikuwa katika usiku wa Ramadhani kila siku anasoma juzu moja, Jibril anamsomesha, anamsikiliza kila usiku wa Ramadhani. Ule usiku wa mwisho wa kufa akasoma juzu mbili, yani ile Ramadhani ya mwisho ndio Ramadhani yake ya mwisho, hapa ndio nitakufa, juzu mbili mbili, Jibril anamsikilizisha na anamsikiza. Na ndio maana watukufu wa Kiislamu ulama wakasema ni sunna kwenye Ramadhani mtu kumaliza Qur'ani yote mara moja, kisha ukiweza kuimaliza mara pili inapendeza zaidi. Mara moja unamsikiza imamu, unaisikiza kwa masikio yako mpaka iishe, yaani juzu moja moja mpaka Ramadhani inaisha. Kisha mara pili wewe ujisomee wewe mwenyewe kwa ulimi wako. Wengi wetu maskini yetu hatujui Qur'an kuisoma yote, lakini pako wepesi wa kusikiza Qur'ani kwenye simu zetu, kwenye TV zetu. Kwa hiyo punguza kuchati, jiwekee peni, kila siku unasikia Qur'an, kila siku unasikia Qur'an juzu moja, juzu moja, kama haujui kusoma Qur'an mpaka Ramadhani iishe. Na ujitahidi kama utaweza kusema kusali tarawehe ya juzu, ufanye hivi. Ulaya tuko bize bize sana misikiti yetu, kama utaweza hata kusali nyumbani kwa kumaliza Qur'ani yote ni nurun ala nur katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wenzetu walikuwa wanafanya haya wakafaulu. Je, sisi tutafanya haya? Je, tutayaweza? Watukufu wa Kiislamu, hatuwezi kuyamaliza yote, lakini tumalizie tuseme, je, hili jambo la kukaribisha Ramadhani limetufika kwenye roho? Na je, tutafanya juhudi hii mihadhara hii mnataka iendelee inafanyika? Ni swali hilo. Mnataka iendelee inafanyika mihadhara? Mnataka iendelee ifanyike, si ndio hivyo? Mnataka mihadhara ifanyike? Ndiyo, mimi ndiyo anasema kwenye Zoom, nimeacha kwenda kwenye muhadhara wa Ulaya, na mimi ndio kiongozi wa da'wa wa baraza kuu la mashehi wa Europe, na wamenibembeleza sana nende, lakini nikakumbuka kaida ya Waswahili nasema, anza kusuluhisha nyumba yako kabla ya nyumba za wengine.
Ndiyo shehe.
Nikasema hii acha tuikae na watu wa nyumbani kwanza, tuwasikize, tuwape na wenyewe watupe. Sasa lakini tunaona Belgique si mara moja wanaitisha mashehe wote wanafanya muhadhara au nadua, si mara moja Ufaransa na Ujerumani, hivi sasa ni Ulaya. Sisi Sweden Wanatushinda nini? Hatuna makazi. Bali wanasema watu wa Sweden, sisi tunapokea mishahara mikubwa kuliko Ulaya zingine. Kweli sio kweli? Tuna hela nyingi kuliko Ulaya zingine. Sasa tunajipanga kuwaitisha mashehe wote, tunajipanga kuwaitisha mashehe wote, tufanye babu kubwa la muhadhara hapa Sweden. Hii mada nimezungumza hii ilikuwa inastahili ichukue saa 7 kubadilishana mashehe, lakini kwa sababu niko peke yangu saa moja nimemaliza. Kwanza nishaanza kuchoka hata na nishaona wenyewe mnakunywa chai mnatia uroho. Kwa hiyo siwezi nikaendelea. Mwezi wa 9 mnataka mashehe tuwaite au hamtaki?
Nataka
Watu wa Zoom mko Sweden, tunataka watu wa Sweden bana.
Wenye wako tayari,
Mnataka jamani?
wenyewe walianza.
Hamtaki.
nataka,
Basi hatawaitisha.
Sheikh, wenyewe
Naam.
tuko tayari.
walianza, Mr. Hafidh alianza kuitisha
Kama mnataka sasa tuwaitisha aje sasa? Naam.
Mchango,
kukaa chini
Tutawaitisha aje sasa? Tuambie njooni,
mchango kiasi fulani.
tuambie karibuni. Watafikia wapi? Watakuja aje?
We, wakati wanamwitishaka shehe wamlipia, wanamlipia. Wewe
Kwa hiyo michango inahitajika kwa sababu ya kufanya nadwa kubwa mwezi wa 9 inshallah. Mko tayari?
Ndiyo,
Mko tayari? Wanaume wasemi kitu, wanaume. Wanaume hawako tayari, wanaume.
wako tayari, watu wakiitika maneno
Hamtaki basi, hamtaki.
tuko tayari ustadhi.
Unataka tufanye nadwa au utakuwa sure?
Wako tayari, wameshasema.
Naam, unataka kusema?
Itafika. Pita sauti
Sio, itafika.
pita. Ngoja tuwape mikono ndio atapata.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salaam.
Naam, kulingana na hiyo hali shehe ametuletea mshikamano.
Nacho. Ngoja
Ningefikiri kwa yule ambao amekubali hii kongamano itendeke hapa Sweden, kwa kweli panahitajika msaada, na msaada sasa nasema ni uchumi. Uchumi ni kusema mashehe wetu ambao wanatoka sehemu mbalimbali, nahitaji tuwapatie tiketi ya ndege, sehemu ya kulala, tuandae futari kubwa na chakula. Sasa huu uchumi unatakikana utoke baina yetu. Sasa kwa yule yuko tayari, hii naona ni vyema kwa kweli tuandike. Kama nimekubali, nimekubali. Mfano mimi nitasema nimekubali, nitaweka 2000. Sasa na mwingine kama ana uwezo aweke, ili tuweze kusimamisha hili jambo.
Allahu Akbar.
Salamu alaikum.
Allahu Akbar. Yahya njoo. Huyu ndio sekretari wa umoja. Nibe. Sekretari wetu anapita kuandika kila jina la mtu mwenye anataka. Mwanzie Rajab yuko tayari kutoa 2000. Kila mtu mwenye anataka hadhara aandike jina hapo lake, asingoje kutuandikia namba yake. Tunajuana namba zenu zote tunazijua. Kisha karatasi sekretari.
tuandike kila mtu atachukua message lakini.
Zuberi, ngoja kungoja, unataka kusemaje?
Papa Harwa, uko tayari?
Peut-être apelekee haitafika, wache kwa mbele, peut-être apelekee.
Ready? Ishaqa. Ishaqa. Ana Bwana Fredi.
Karatasi tembea karatasi. Wako naandika kwenye karatasi, karatasi ndio itasema. Unapenda kusema.
Mimi kule vikashindikana kusema kalende kusini mtoto fingerprint
Tuache kwa
ndio nasema mtoto mtu kumsindikiza mwana anajua kujiuzulu.
Wacha
Kote wapi hapo kule Smith.
Maritzburg huko Maritzburg.
Maritzburg.
Tunapokuwa muda Rajab,
Yuko ni marjufani.
tunakaribisha maswali katika kuokoa muda, mkiwa mkiandika andika.
Ndio kule
Oh, napenda washamfanyia operation mtoto.
Bwana Yahya, ningewapa wenye wanataka kuandika maswali kwa kuandika waandike, na wenye wanataka kuuliza kwa sauti waulize. Ndio mwezi huyu unakuja, mwezi mtukufu, na ibada zitahitajika, na bila shaka kuna maswali mengi kuhusu mwezi huyu. Karibuni kwa sababu ya kuweza kuendelea katika kikao cha mbinguni.
Niko sasa niongee na kaka Amani kwanza, namwambie kama vitawezekana.
Lenzi.
Eh. Najimba wananena nasema kuna ata
Ni kama transmission jo mkuu hata bila kumwambia kakamani yeye mwenyewe tu sio kwa mwendo akataki. Pakia tu safiri.
Huko Ubelgiji na Ufaransa wanafanya makongamano na mashehe wanatushinda nini?
Alafu ndo
Ndio tuwashinde.
Ni kweli.
Mashehe wanatoka tofauti, sehemu tofauti. Alafu huku kwetu Sweden kwanza sale ni bei chini. Ufaransa sale inafika hadi euro 5,000 6,000, lakini wanafanya kongamano wanaita mashehe. Kwani wanatushinda pesa? Watu wa Ufaransa wanatushinda pesa? Hawatushindi.
wako wengi.
Akina mama nini ndio sapoti kubwa, msemi watu wa Ufaransa wanatushinda hela? Hawatushindi. Sisi tuna hela ya kuwazidi hapa Sweden. Mimi nilikuwa Ufaransa, hapa Sweden tunawashinda hata mshahara. Wanafanya makongamano kila wakati. Alafu unajua wanalipa sale ngapi? Hadi 5,000 6,000, lakini tunawazidi. Hakuna mtu anapokea Ufaransa zaidi ya euro 1,700. Yeah, nilikuwa huko. Mwenye anapokea nyingi ni euro 1,700, labda madaktari manani, lakini watu wa kawaida hapa Sweden tunawashinda mshahara. Kwa nini sisi tusifanye?